Wako na simu app, simu, Bible zao ziko kwa app, inua simu juu. Hivyo ndio watu wanashikangwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Anachukua fursa hii kushukuru our dad, Bishop kwa sababu ya kunipa nafasi kufanya mafunzo ya asubuhi ya leo. Nikitukuka chini ya Roho Mtakatifu atakayetufunza ndiye mwalimu mkuu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambao ametutualia asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibuni sana katika Bible Study. Wanaotutazama kwenye mitandao tunawakaribisha pia katika maeneo haya ya 44. Ushirika unaitwa Everlasting Worship Ministry. Mnakaribishwa katika Bible Study na tunawakaribisha rasmi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nipungie mkono kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Naona mnapendeza. Naona ndio Yesu amewafanya wang'are. Amen. Si mwimbaji alisema Yesu ndiye anafanya tung'are. Nashukuru Ken kwa sababu ya ushuhuda huo. Kwa kweli ukitembea tembea ndio utajua vile Mungu anafanya na ndio utaweza kuappreciate ile kidogo Mungu amekupatia. Na ndio maana Yesu alikuwa anatufunza kushukuru kwa ile tuko nayo, ndio inafanya tupate kile hatuna. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie kwa sababu ya masaa, tuingie moja kwa moja mpaka kwa funzo la leo. Last time tuliweza kuomba ya kwamba leo tuweze kufunzwa kuhusu maombi. Na ndio naona ni vizuri watu wamekuja kwa wingi na hata wale wajafika, na inatumai watafika kwa haraka ili tukajifunze mawili matatu kuhusu uombezi. Na nashukuru kwa sababu hapo mwanzo Pastor Njogu alikuwa ametufunza kuhusu maombi. Kwa hivyo naona itakuwa urahisi kuingia kwa hiyo sekta kwa sababu tayari tuko na brief introduction ya what prayer is. Amen. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Tukianza, tuanze na Pastor Njogu ambaye ndiye alitufunza. Tafadhali vipaza sauti vitembee. Amen, amen, amen. Mpigie makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri. Amen. Maombi ni communicating with your God. Amen. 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 Communicating with your God. Prayer is communicating with God. Anataka kuongeza tu kitu kidogo kwa hiyo. Prayer is permitting God to intervene in your situation. Kuna kitu ambacho hufanyika katika ulimwengu wa mwili, na Mungu ni roho. Na God, Mungu amekupatia nafasi wewe kama mwanadamu, ama God has given you a free will. Una hatua ya kuchagua kukubali Mungu aingilie kile unapitia ama kukataa na kujiongoza. Amen. So prayer is what permits God to intervene in our day-to-day life. Maombi ndio mruhusu Mungu kuingilia katika shughuli zetu za kila siku. Kama mtu anapata hiyo aseme amen. Kwa sababu Yesu akasema Mungu ni roho na watakao muabudu. Unajua God is a spirit. And a spirit has no ana ile lawyers wanasema legal right. Unajua in accordance to the word of God. Biblia inasema ya kwamba huu mwili ndio umepewa uwezo wa kukaa katika dunia. Roho huwa haina hiyo uwezo. Na ndio maana hauonangi maroho zikitembea. Ama umeshawaiona Cynthia? Umeshaiona spirit ikitembea tembea? Kwa sababu they are not allowed. The spirit is not allowed to kutembea tembea kwa dunia. It is the flesh. So kila wakati chochote ambacho ni roho kinataka kufanya kitu katika ulimwengu huu wa mwili, lazima kiwe na mwili. Amen. Lazima kiwe na nini? Na mwili. Na ndiyo maana utapata kuona ya kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo anamtumia mwanadamu. Anamtumia mwanadamu kutekeleza mambo yake. Na si ati kwamba Mungu hawezi fanya, lakini anatumia tu mwanadamu ili kumuheshimisha. Amen. Amen. Kwa hivyo prayer is what permits God to intervene in our day-to-day life. Inamruhusu Mungu kuingilia kati kwa zile hali tunapitia siku baada ya siku. Kwa hivyo unaweza ongeza hiyo kwa hiyo introduction ya kwamba prayer gives God the legal right to intervene in our situations. Kwa hivyo unapoomba kwa kila hali, hiyo inafaa ikupatie an encouragement, ikuhimize Ya kwamba chochote ninapitia Mungu hawezi ingilia kati kama sijampa ruhusa. Kwa hivyo ni jukumu langu kuenda mbele za Mungu na kumruhusu aingilie kati ile kitu ninapitia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Kwa hivyo tumetoka kwa introduction ama definition ya prayers. Nataka tuingie katika Biblia tuweze kuona yale Yesu alifunza. Leo hata sitaki kutumia mambo ambayo hayuko kwa Biblia. Nataka tutumie Biblia right from the start to the end. Na ndio nataka tujifunze vile Yesu alifunza wanafunzi wake. Amen. Kwa sababu sisi leo ni wanafunzi wa Yesu. Na Yesu yuko kati yetu, maana neno lake linatuambia in Matthew ya kwamba where two or three are gathered in his name, he is in their midst. Kwa hivyo tukitambua uwepo wa Yesu, tunyenyekee, tutege sikio letu na tuwe tayari kutenda atakayo tufunza leo. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6. Sura ya 6 kuanzia mstari wa 5. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanatembea na Yesu, walikuwa na jambo moja ambalo walitazama kwa Yesu. Na jambo hili ni kuomba. Walimuona Yesu kuwa ni muombezi. Every miracle ambayo Yesu alitenda ilitokana na uombezi wake. Kwa sababu Yesu, kama vile kitabu cha Mathayo cha Hebrews chapter 5 and verse 7 inasema, alipokuwa katika mwili huu, ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijinyenyekesha. Wakati aliomba, aliomba kwa kumaanisha. Biblia inasema the book of Hebrews chapter 5 verse 7, aliomba kwa kuugua. That is wakati alikuwa Getsemane. Aliomba akimaanisha. Alijua the intensity ya kile alikuwa anaombea. Kila wakati Yesu alipokuwa anaomba, alijua uzito wa kile anaombea. Amen. Na ndio wanafunzi wake wakamwambia, utufundishe kuomba. Walijua miujiza ya Yesu inatokana na kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda miujiza kwanza kabla tujaendelea? Sasa nataka upate kujua mahali miujiza inatokanga. Wakaona ya kwamba Yesu anaponya, anafufua. Hawakumwambia tufundishe kufufua Cynthia. Hawakutuambia tufundishe miujiza, tufundishe kutembea juu ya maji, tufundishe kufungua vipofu macho. Walimwambia Yesu, Rabi, mwalimu, tufundishe kuomba. Na hata zaidi ya hiyo wakamwambia vile ambavyo Yohana Mbatizaji alifunza wanafunzi wake kuomba, na sisi pia utufunze kuomba. Amen. Kwa hivyo Yesu akaanza kuwafunza, na alipokuwa anawapeleka kwa mafunzo hasa, kwa sababu nataka siku ya leo tufanye hii the basics ama the foundation of every prayer tutakuwa tunafanya. Nataka hii iwe msingi kwako, nataka hii iwe msingi kwangu, ya kwamba kila wakati nitakuwa nikiomba, hii ndio itakuwa katika mawazo yangu ninapoomba. Hii ndio itakuwa katika kila ninachoombea, ya kwamba hii ndio itakuwa mwongozo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amina nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametangulia kwa kuwaambia ya kwamba what prayer is not, yani kile ambacho si uombezi. Uombezi si kujionyesha. Uombezi sio uonekane na watu. Uombezi unamwambia Mungu, kwa hivyo unastahili kuonekana na Mungu. Na Mungu hataona mwili wako, hataona kile ambacho wewe unakusudia. Mungu anatazama moyo wako. Amen. So Jesus was trying to tell the disciples ya kwamba prayer is a matter of the heart. Ya kwamba uombezi ni shughuli zinatoka kwa moyo. Hazitoki na ubinafsi, hazitoki na kujionesha.
Hazitoki na mahala ambapo tutasimama ili tuonekane na watu, inatokana na wewe na Mungu. Amen. Kwa hivyo akaendelea akawaambia namna gani? Ya kwamba wale wanafiki wamekwisha kupata thawabu yao. Inamaanisha nini? Ya kwamba kila wakati utaomba ili uonekane na watu, Mungu hujiondoa, hawa watu wajibu maombi yako. Sijui ama umeshajua hiyo Emmanuel. Kila wakati unafanya jambo uonekane na mtu, Mungu hujiondoa, huyo mtu unajionesha ya kwamba unajua kuomba, anasema wacha huyo mtu akujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile ambavyo ni hatari kuomba watu wakuone, kwa sababu hutakuwa ukiomba Mungu tena, Mungu atajiondoa. Ndio maana Yesu akawaambia wamekwisha kupata thawabu yao, ya kwamba ukiomba uonekane, Mungu atajiondoa, huyo mtu unaomba akuone, akuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vyema ama tukomee pale? Tunaendelea vyema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, let it be in our mind, wacha ikuwe katika wazo letu ya kwamba nimeenda mbele za Mungu. Sitaenda mbele za Mungu ili fulani anione, sitaomba kwa sauti kubwa ili fulani asikie ninaomba, lakini nitaenda mbele za Mungu ambaye anaona kwa siri, anaona kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua makusudi ya moyo. Hiyo ndio Yesu anajaribu kusema. Anajua makusudi ya moyo wako hata unapoomba. Kile unakusudia Mungu anajua. Biblia inaendelea kusema mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kujazi ni neno ambalo linamaanisha atakujibu. Amen. Ya kwamba Baba yako aonaye sirini, yaani Mungu anaona yale ambayo unayaombea, anajua kutoka kilindi cha moyo wako kile unachoombea unamaanisha, kwa sababu hauombi uonekane na watu. Na Biblia imetuambia vizuri ya kwamba nenda katika chumba chako cha ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chumba chako cha ndani sio lazima iwe ni mahali unajua. Yani, before you start praying, make sure kile unaombea inatoka kwa moyo wako. Moyo wako ni chumba chako cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema 1 Samuel 16:7 ya kwamba Mungu hutazama mioyo, sio kama mwanadamu. Hakikisha ya kwamba kile unachoenda kupeleka mbele za Mungu kimetoka kwa moyo wako, hakijatoka kwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ambacho hutoka kwa mawazo huwa sana sana sio kile unachohitaji. Kile kinatoka kwa moyo ndio unachohitaji. Wakati Waisraeli walililia Mungu, Mungu hakusikia kilio chao ama hakuona kilio chao kwa mwili wao ama kwa nafsi yao ya nje ama from their flesh. God heard their prayer from their heart. Ni kile ambacho Biblia inasema in the book of Matthew 12:35, inasema out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kile kilicho ndani ya moyo wako sana unachokinena kina maana ya kwamba kiko ndani ya moyo wako. Amen. Kwa hivyo kila wakati unapoomba hakikisha ya kwamba is this what is in your heart and not in your mind. Kwa sababu what you need is in your heart, but what you want is in your mind. Sijui ama kuna mtu amepata tofauti pale. Sana sana kile ambacho tunahitaji huwa kwa mioyo yetu, lakini kile tunataka huwa kwa mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ama ushawahi pata huu ufunuo ya kwamba where two or whatever two or three shall agree in my name, nitatenda. Wewe labda unaona ama wanadamu wawili wakikubaliana, but Yesu pia anamaanisha mahali mawazo yako na moyo wako zitakubaliana kwa jambo unaombea, Mungu atajibu. Amen. Because your heart is your spirit, but your mind is your flesh. So kile unaenda kuomba mbele za Mungu, kama moyo wako unakubali na nafsini mwako unamaanisha, Waisraeli walipolilia, unajua ukiwa na kitu ambacho kinakuumiza, ambacho unamaanisha, huwa kimerest kwa spirit yako. Hata unapoomba, ndio maana Yesu akasema ya kwamba, yani amujui ya kwamba sio lazima upayuke payuke mbele za Mungu. Kile unaenda kuomba, Mungu anajua hata kabla useme. Why? Because it is resting in your spirit. Ima kama jambo fulani linakuumiza na linakuumiza kwa hakika na unamaanisha hiyo kitu hurest kwa spirit yako even before upeleke mbele za Mungu. For God is a spirit. Mungu huwa anajua ile unapitia.